Wanachomolewa Misri. Haikuwa rahisi watoke kule, ilikuwa ni lazima kafara ya damu, lazima kafara ya damu. Faida ya kafara ya damu ilikuwa ni kufuta kumbukumbu mbaya ya yule mwanadamu aliyeishi Misri. Anapokuja kwenye ufalme wa Mungu huku atoke akiwa vyote vimesahaulika kule. Sema muda hautoshi, kastori kazuri kweli hapa, muda hautoshi. Haleluya. Watu mnarahisisha tu, mnarahisisha. Juzi nakutana na watu wanasema tunachinja ile damu, damu ile haina kazi tena. Ukitumia ile damu wewe ni mganga wa kienyeji. Sasa hivi maisha yetu yanasafishwa kwa damu ya mwanakondoo. Na damu ya mwanakondoo ni neno la Mungu. Haleluya. Ukisoma neno unasafishika. Damu ya mwanakondoo ni neno la Mungu. Nimesema shetani hasomi neno la Mungu. Shetani hasomi maandiko matakatifu. Lakini shetani anasoma maandiko. Ila sio maandiko matakatifu. Sio neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni upanga. Hasomi. Biblia inasema wakamzuia Yesu mlangoni asiingie ndani. Anatusumbua. Walipofunga mlango kule kule nje, akalisema neno likapenya, likawapata wale wakakombolewa kupitia neno. Neno halizuiliwi. Unaweza kuzuia maji lakini sio neno. Unaweza. Nataka niulize swali. Kiziwi, kipofu anaweza kusoma? Anaweza kusoma maandiko? Lakini neno anaweza kulizuia? Neno ni uhai, neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu halizuiliwi. Leo nazungumza hapa, juzi nilizungumza kidogo, nikasema kelele ya mchungaji wako, kelele ya mama mchungaji wako anapolisema neno la Mungu hapa madhabahuni, ukiipuuza inageuka kuwa laana kwenye maisha yako. Kwa namna hii kelele ninazozipiga hapa sio salama. Umri wako wa kuishi unapungua, maana ni mwili natumia. Mungu ameupanda huu mwili utumike. Usisahau wakati dhambi ya mwanadamu imekithiri, Mungu amekasirika sasa. Anasema kuanzia sasa huyu mwanadamu miaka yake itakuwa 120. Ndio mwanzo kwa mara ya kwanza miaka ya mwanadamu inapunguzwa, itakuwa miaka 120. Sasa hizi Biblia hiyo hiyo inasema miaka ya mwanadamu ni mingapi? 70 mpaka 80. Inazidi kupungua. Sijui kizazi cha tatu watakuwa wanaishi miaka mingapi. Dar es Salaam mtu akiishi kwenye ndoa miaka 3 anapongezwa. Miaka 3. Miaka 3. Miaka 3, si mtoto akizaliwa bado ananyonya. Miaka 3. Wanapongezwa miaka 3. Baba yangu na mama yangu wameishi umri wangu huu mnauona. Hawajawahi jaribu hata kuachana. Jana nimesema anayetelekeza familia yake kwa makusudi kufa na afya, maana hana faida kwenye hii dunia. Tumesema uumbaji wa Mungu unaendelea kwa namna nyingine kupitia binadamu. Watoto wanazaliwa. Haleluya. Sasa kama Mungu amekuamini, ameleta watoto kwako, wewe unawaacha. Kwa Mungu ana makosa kwamba uumbaji wangu uendelee kupitia hawa, alafu kati yao ile wanasema nini, family planning, wawili mmeelewana, mle tuzae watoto wangapi? Wale watoto wamezaliwa, alafu limoja linaondoka. Hawajawahi kurudi wale. Hawajawahi rudi. Nasikia njoni mchukue maiti yenu. Wewe unafikiri anayekuwa amemuondoa huyo mtu ni nani? Sijawahi kuacha watoto wangu hata sekunde. Na sehemu nyingi za kwenda, mimi nina akili. Naweza nikasema kafirika haka nimetembea tembea kidogo. Nina ufahamu mpana sana. Maana nimekutana na watu wengi kwenye dunia hii, hasa Afrika nizungumze hiyo. Wengi.
Lakini watoto wamenikamata. Na wamenikamata kweli kweli. Maana ninalijua jukumu. Mungu ameniamini, amenipa hawa watoto. Bahati mbaya kama hauna watoto huko mwaka wa 5 wa 6 kwenye ndoa yako. Unajua sababu? Wewe mzembe. Lakini sisemi mzembe, ni kwamba neno la Mungu bado hujalijua. Mungu anakuhitaji sana. Na hakuna mtu ana thamani kubwa kuliko mwingine. Wote ni sawa. Kwa nini hajakupa watoto? Kumbe kuna mtoto amezaliwa Ifisi, mama amefariki. Kamchukue yule mtoto. Yule ndio wa kwako. Kuna mama amejifungua mtoto Meta, amefariki. Wewe ndio mama yake, wewe ndio baba yake. Kamchukua yule mtoto, ishi naye mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Muulize Mungu, sijaweza, nipe wa kwangu basi. Haleluya. Haleluya. Biblia hapo ndio tege masikio sana. Tege masikio sana. Biblia imeandikwa katika mafungu mafungu. Kwanza ina misingi 8. Na misingi 8 ndio ufunguo wa maisha ya kila mwanadamu. Halo. Misingi 8. Nataka wewe urekebishe pale unaposema Biblia ni msitu mnene. Hilo neno uache kulizungumza kuanzia sasa. Uache kulisema. Biblia ni kitu kidogo sana, ila chenye utukufu mwingi. Ukifundisha leo somo hilo, kesho utafundisha hivyo. Soma hivyo, lakini hutafundisha hivyo. Lina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Biblia nzima ina vitabu 66. Hivyo vitabu 66 ndivyo vinavyokuchanganya wewe. Unasema Zaburi ina vitabu 150. Nitasoma vyote kweli? Achana na hivyo vyote. Nataka nikurahisishie leo. Kuna kamstari ukikasoma na umesoma Biblia yote. Yote. Kasiani, mpeni maiki mjomba pale. Kuna sehemu nataka nisomee kidogo. Kuna sehemu nataka nisomee kidogo. Haleluya. Andaa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa mwisho 31. Mwanzo, usisome kwanza. Nielezee kwanza. Usisome kwanza. Nataka nikufundishe kitu.